Kiongozi ni nani? Leo katika mambo yetu, hebu tuangalie sifa sita za kiongozi bora. Sifa sita za kiongozi bora. Sote tunafahamu kiongozi ndiye dira au uongozi ndio dira ya sehemu yote tunayofanya kazi au tunayoishi au tunayozunguka. Kukiwa hakuna kiongozi, basi unajua hapo hakuna mwelekeo wa jambo ambalo mnalifanya, au hakuna uongozi, basi hujua hata mambo yatakuwa magumu, kwa sababu wa kutoa maamuzi au kusimamia au kutoa taarifa au jambo linalohusika lipate mwelekeo ni ngumu sana. Lakini kama tunavyokuwa na viongozi, basi hapo najua tu kwamba mambo yatakwenda. Na leo katika kuangalia sifa sita, lakini kasema hebu tumwangalie mwanafalsafa mmoja ajulikana kwa jina la John Adams. John Adams aliwahi kusema kama matendo yako yanawahamasisha watu wengine kupata ndoto zaidi, kujifunza zaidi, kujua mambo mbalimbali, basi wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tu ndogo hiyo mwanafalsafa John Adams aliweza kuliona. Lakini katika maisha yetu ya kila siku, ukizungumza kiongozi ni nani? Kiongozi inawezekana ikawa ni mimi na wewe, ni mimi na wewe ambao tunaweza tukawa tunaunganisha mawazo yetu au tunahamasishana kitu katika kujenga kitu fulani au kukijengea hoja kitu fulani ili kipate njia kwa wema, kwa uzuri. Hapo pia ni uongozi. Kwa sababu uongozi unaanzia watu, kuanzia watu wawili na kuendelea. Mmoja hapo anaweza kawa ndio anayetoa direction, huyu ndio kiongozi. Hata kama ukifika sehemu usema hebu tumsikilize huyu, ndio atakayekuwa anatuongoza au anatupa utaratibu mbalimbali kwa hapa ambapo tupo sasa hivi au tunafanya. Sasa katika haya yote ziko sifa sita zinazotuonesha kwamba huyu ni kiongozi bora. Sababu kuwa kiongozi sio kuwa kiongozi tu, bali ni kiongozi gani na ana sifa gani stahiki za kuwa kiongozi bora. Sifa ya kwanza, lazima awe na mtazamo au awe na maono chanya. Maono ni nini? Ni ile dira, ule mwelekeo ambao tunaenda kufanya au tunaenda kutenda. Mwanafalsafa mmoja naye pia John Maxwell aliwahi kusema ya kwamba kiongozi ni yule anayejua njia. Maxwell aliona hilo, kiongozi anayejua njia, na hilo liko wazi kwamba kiongozi lazima uelekeze njia, tunaelekea wapi? Watu wanakaa na kusubiri, wanakusikiliza, tunaelekea wapi? Basi ukiwa kiongozi, ubora wako uonyeshe njia tunayopaswa kwenda, na hii njia tunayokwenda iwe ni njia salama, iwe njia ambayo inatia matumaini, iwe ni njia ambayo watu wataishi, watajifunza, watatenda na itawahamasisha wengine kutenda. Sio tu kwamba kuna njia wanaenda wanadumbukia kwenye shimo, wanakwenda wanafeli. Hiyo sio njia sahihi. Njia piteni hivi, tutafika pale, tutafanya 1 2 3, tutafanikiwa katika haya na tutaelekea kule kunakostahiki. Sifa namba 2, kiongozi bora ni lazima awe muwazi. Moja kati ya sifa inayomweka au inayompa mtu kuwa ni kiongozi bora ni hii swala la kuwa wazi kwa matendo ambayo unayafanya, kazi unazozifanya, mwelekeo tunaopaswa kuelekea, uoneshe uwazi tunakokwenda kuna njia sahihi. Hii ni moja kati ya sifa ambayo inaleta migogoro au inazalisha migogoro sehemu nyingi sana za kazi, pale ambapo unakuta watumishi au wafanyakazi hawajui wanakoelekea ni wapi, tunakwenda wapi, hajui kesho yake ina nini. Kiongozi lazima awe na maono pia ya kuweza kutafsiri hiyo njia na kuweka uwazi wa njia inayokwenda ili kesho yako, kesho yetu iwe salama. Swala lingine ni swala la uadilifu. Namba 3. Uadilifu umebeba dira na dhamira ya taasisi ambayo unaifanyia kazi. Ukiwa mwadilifu, kila kitu kitakwenda sawa. Ya kwanza, kuwa na heshima, kutunza muda, fedha, nafasi yako vizuri ulionayo, kuwa na uadilifu wa kusimamia haya yaweze kwenda salama pale ambapo unawatumikia wengine. Uwe ni mfano mzuri kwa wale unaowaongoza, wanenee mazuri, uonyeshe njia nzuri, usimamie haki, usiweke upendeleo, huyu zaidi, huyu anafanikiwa zaidi, huyu katengenezwa mazingira haya. Hapana, tengeneza njia ya uadilifu, kila mtu apite. Hilo ni jambo la muhimu sana katika hili. Namba 4, kiongozi bora ni yule mwenye subira. Tunasema au Swahili wanasema subira yavuta heri. Na kwenye uongozi, ukishakuwa wewe ni kiongozi, subira ni jambo la muhimu sana. Kuna jambo ambalo unatakiwa ulitolee maamuzi ya haraka, na pia kuna lingine kulingana na uzito wake na unyeti wake, usitolee maamuzi pale, hairisha, sababu kesho nayo ni siku. Kama ninakuhitaji kufanya kesho, basi fanya kesho. Na ukishakuwa kiongozi, ukiona watu wanakushinikiza sana utoe maamuzi, kuwa makini sana, kuwa makini sana na hili, kwa sababu jambo la kutolea maamuzi haraka haraka lina madhara yake pia. Inawezekana kuna watu wanapush maamuzi ili upotee njia, kuna wengine wanapush utoe maamuzi ili wapate njia, waelewe mwelekeo, wapate mwelekeo wao, wanaelekea wapi. Lakini yule anayetaka ufanye maamuzi ili jambo lake fulani litimie anachelewa, au kuna bakshishi yake iko kule ndani anataka itoke, hapo ndo mtihani utakapoanzia. Ndugu zangu, tunapaswa kuwa makini sana tunavyokuwa tunawatumikia watu au tunaongoza watu, na kuwajua pia na kuwasoma, kwa sababu tulivyosema ya kwanza kabisa ukasema awe na maono, ni maono pia kuja kuangalia hawa watu na wawaongoza. Je, kuwa na kitu gani kinachoendelea? Usifanye maamuzi pasipo kujua kitu kilicho ndani yake kimebeba dhamira gani. Hakikisha kwamba unaweza kutoa maamuzi kwa kuta unaumiza wengine. Wengine wanafurahi, wengine tayari kwenye kazi yetu tunatengeneza makundi au tunatengeneza kazi kwenda vibaya. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapaswa kuwa na subira ili kujenga taasisi imara, tujenge chama imara, umoja imara, nguvu imara. Ni muhimu sana. Kiongozi bora, tukiangalia hatua ya 5, kiongozi bora ni yule aliye jasiri. Ujasiri ni jambo muhimu sana. Ndio hapo ndipo kiongozi alipolazia dhamira na njia yake, kwa sababu kiongozi kukosa maamuzi, hilo ni tatizo kubwa sana. Kiongozi lazima uamue njia ni hii, mapana ni haya, twende tukafanye hivi, ikishindikana tumeamua hivi. Lazima njia, taasisi ipate njia. Wakati mwingine inawezekana magumu, lakini usiogope kutoa maamuzi, kwa sababu kumbuka, unapokuwa kiongozi unasimamia kanuni, katiba, na sheria ndogo ndogo zilizopo ndani yake. Kwa hiyo zile taratibu ulizojiwekea, hakikisha unasimama kwenye taratibu ulizojiwekea kama taasisi, na usiogope kufanya maamuzi wakati unasimamia kitu ambacho ni cha haki. Pamoja na kuangalia maslahi mapana, lazima mkae kama cabinet, kwa sababu kiongozi huwezi kufanya maamuzi ukiwa peke yako. Wakati mwingine mnakuwa kiongozi, taasisi nyingi unakuta unaongozwa na watu watano: mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, makamu mwenyekiti, au labda ni mtunza fedha au mtu wa pesa. Kwa hiyo hawa wote hawa, wakati mwingine mwenyekiti, kazi yako ni kuongoza mawazo yao na kuyatolea maamuzi. Unawasikiliza wanafanya nini, wanataka nini, wanaona nini.
Likikushinda unaona kama limekuwa zito, basi unaweza kulihamisha kwenye idara nyingine. Kuna halmashauri, Kuwezekana kuna halmashauri au kuna bodi, Kuna wanachama, board members, wanachama wote unaoshirikisha kupata jibu sahihi ambalo halitaleta msuguano kwenye taasisi unayoiongoza. Swala lingine la sita, kiongozi bora lazima awe na nidhamu. Lazima awe na nidhamu ya kulinda tabia zake. Unajua kila mtu ana tabia binafsi. Pamoja na kuwa kiongozi mzuri, kuna tabia zinaweza zikawa ndani yangu ambazo ni kero kwa watu wengine. Wakati mwingine ndio maana unakuta labda kuna viongozi, labda kuna kamati tendaji au kuna watu watano au kuna watu watatu wanne, lakini kuna washauri au kuna watu wa nidhamu au kuna watu wengine ambao ni wanasheria kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali yanayokwenda. Sasa unapokuwa kiongozi, nidhamu ni jambo la msingi sana. Kuepuka ulevi kazini, Masuala ya ngono zembe kazini, Tunasema sexual harassment, yani kuharasimiana, yani kutumia nafasi au position ulionao ni kiongozi, unatumia nafasi ulionao kuingilia kila mtu, Kila mfanyakazi anayekuja, labda mtu anaomba kazi, wewe lazima uanze kupita naye kwanza, umnyoshe, kutumia udhaifu alionao ili wewe ujinufaishe na kitu fulani. Hiyo ni hatari sana kwenye uongozi, na taasisi ikishakuwa hivyo haiwezi kwenda mbele, hamwezi kusonga, hamwezi kufanikiwa. Hilo liko wazi kabisa, kwa sababu wataanza kuambiana pale kazi ipo, lakini wakienda watu fulani fulani wenye hali fulani fulani watapata kazi kulingana na jinsi ilivyo, kwa sababu yule kiongozi aliko pale juu anapenda haya mambo. Anaweza kawa mwanaume au kawa mwanamke. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuangalia katika kupata kiongozi bora kwenye taasisi au kwenye sehemu inayotuzunguka. Ndugu zangu, cheo ni dhamana, uongozi ni dhamana. Mara nyingi wengi wanachaguliwa kuwa viongozi wanajisahau. Uongozi nao una limiti. Inapofika uongozi wako umefika hatua ya kupumzika au kustaafu, basi staafu, wapishe wengine waendelee. Wapo wengine ambao kwenye uongozi, sio kwenye nchi tu, hata kwa asasi mbalimbali, vyama mbalimbali, tumeweka ukomo wa uongozi labda miaka 3, miaka 5, vipindi vitatu, vinne au vitano. Lakini kishafika kipindi kile ambacho anakaribia, anataka kutengeneza mazingira fulani ili aendelee kuchaguliwa kwa kiongozi. Ukishafika hapo, sifa ya kiongozi mojawapo ni kutengeneza au kuandaa wengine ambao wataweza kuongoza kama wewe. Ukishakuwa kiongozi, andaa wengine, usiwe mbinafsi. Sifa ya kiongozi, ulikuwepo kiongozi wewe, umeachia wengine, basi umeandaa, umetengeneza watu wazuri ambao wanaweza kuchaguliwa. Unakuta taasisi amekaa mtu hapo hawezi kuondoka kwa sababu hakuna mtu wa kukaa. Na pia wale ambao wapo kwenye umoja ule wanatakiwa wajiongeze, wakae karibu na kiongozi ili aweze kuandaa. Bila kuandaa viongozi, taasisi zetu haziwezi kukua, japokuwa kuna taaluma za kusomea, lakini pia mnavyokuwa umeandaliwa inakuwa rahisi sana kukopa mazingira. Kuna mtu mwingine anachaguliwa kiongozi leo, anakaa kwa muda, anatumia muda mrefu sana kuja kuingia kwenye mfumo. Wakati unaingia kwenye mfumo tayari taasisi mwingine ambaye yuko pembeni tayari ameshakupita. Kwa hiyo inafaa viongozi kutumia nafasi zetu. Cheo ni dhamana. Tuheshimu waliotuchagua, kwa sababu unaweza kuwa kiongozi ukajisahau, ukaona kwamba kwa sababu wewe ni kiongozi, umechaguliwa kwa kura nyingi, wewe ni bora, una akili kuliko wote waliokuchagua. Nikwambie kitu kimoja ndugu zangu, ukiona umechaguliwa, waliokuchagua ndio wana akili zaidi kuliko unavyofikiria, lakini walikuona wakupe nafasi wewe ili uwaongoze, usimamie maamuzi yao, kwa sababu haupaswi kuongoza akili zako, unatakiwa uongoze akili zao, uwasikilize mawazo yao, maoni yao. Kiongozi mkuu unayesimamia, unatenda. Lakini nimesema pointi namba 1, uwe na maono, kwa maana mawazo unayotoa uwe uyatengeneze njia ili yaweze kusimama. Ndugu zangu, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kujifunza, tuwasaidie wengine, tuwaongoze wengine, ili tupate taifa lililo imara, lenye watu makini, watu wasio waoga, Watu wanaopigania haki, watu wanaosimamia haki, watu wanaotenda haki. Asanteni sana.